Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana, mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare, hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Andika malengo, andika mikakati yako. Watu bila mikakati wanashindwa kufikia malengo. Wewe ndio utainuka, wewe ndio utapaza juu. Pokea baraka zako kwa jina la Yesu. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Pokea utajiri kwa jina la Yesu. Leo lazima tuache magonjwa chini. Madeni tunasema sasa basi. Watu waelewe kuna uponyaji nyumbani mwa Bwana. Haleluya.
Kaa nasi hapa hapa katika Saa ya Faraja na moja kwa moja katika ibada ya sifa.
Oh, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na mlima wa moto tutamtumikia Bwana Yesu. Chagua wewe mama, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na wachungaji tutamtumikia Bwana. Chagua wewe mama, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na watumishi tutamtumikia Yesu. Chagua wewe mama, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na waimbaji tutamtumikia Yesu. Chagua leo mama, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na kanisa langu tutamuinua Bwana Yesu. Chagua wewe mama, utamuimbia nani? Haleluya.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na nchi yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia
Cheza kwa Bwana Yesu, cheza, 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 cheza. Hale, cheza, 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 hale, cheza. Piga vigelegele. Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe mama, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani?
Oh, mimi na wachungaji tutamtumikia Bwana. Chagua wewe mama, utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia
Oh, chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua wewe mama.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua mwinjilisti.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua mtumishi mwenzangu.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua baba yangu.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua dada yangu wewe.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua mtumishi.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua mwimbaji.
Mimi nachagua Masia.
Oh, chagua, chagua, chagua dada yangu.
Mimi nachagua Masia.
Oh,
Kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B Assemblies of God linakuletea kipindi maalum kwako, Saa ya Faraja. Ndivyo leo Mungu mwenyewe hushuka kama moto na kumtumia mpakwa mafuta wa Bwana mchungaji kiongozi Mheshimiwa Daktari Gertrude Rwakatare hapa hapa katika Saa ya Faraja.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu amefufuka kama alivyosema. Sasa lazima tuishi maisha ya ushindi kwa nguvu ya ufufuo. Lazima tuishi maisha ya kushinda dhambi kwa nguvu ya ufufuo. Katika Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule 17, neno la Mungu linasema, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana asifiwe sana. Wagalatia tusome neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu, ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwisha kumpokea Kristo, si mimi ninayeishi, bali wewe ishi ndani yangu. Uhai nilio nao ni kwa sababu uko pamoja nami. Na kushukuru kwa kuuisha mwili wangu niweze kukuishia wewe, kukupenda wewe. Mungu, usaidia kila mmoja anayesikia maneno haya. Kwa nguvu ya ufufuo dhambi zikaishe kwa jina la Yesu. Kwa nguvu za ufufuo uzinzi ukaishe, masengenyo yakaishe, ulevi ukaishe, matusi na uongo ukaishe kwa jina la Yesu. Tumekuwa viumbe vipya kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Twajikabidhi kwako, tunaomba kuanza upya pamoja nawe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu nimeomba, wote tuseme amen. Yesu amefufuka kama alivyosema, na sisi tumefufuka pamoja na Kristo. Kwa nguvu za ufufuo wa Kristo, Mungu anahuisha miili yetu ili tuweze kuwa watakatifu wa kumpendeza Mungu. Ndio maana tunaimba, sio mimi ninayeishi, bali Yesu ndani yangu. Haleluya. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. You are, you are, you are ndani yangu. Haleluya. Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. Hallelujah. It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. He lives, he lives. Jesus is alive in me. Hallelujah. It's no longer I that liveth, but Christ that liveth in me. Hallelujah. Kwisha Yesu kufufuka, kwisha kufunga na kujinyima siku 40 za Kwaresma, tunaanza upya katika kumpendeza Mungu. Tunaanza upya katika kuchuchumalia ya mbinguni. Tunaanza upya katika kukataa dhambi na kuelekea utakatifu. Maana yeye alisema iweni watakatifu kwa maana mimi Mungu ni mtakatifu. Alituambia tafuteni kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hakuna atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Njia ya kumuona Mungu ni utakatifu. Njia ya kuingia mbinguni ni utakatifu. Ni kumwishia Mungu, ni kusahau na kudharau vya dunia. Paulo akasema nahesabu vitu vyote vya dunia kama mavi, digrii zote za duniani kama mavi, pesa zote za duniani ni kama upuuzi. Mimi niangalie yaliyo juu ambako Mungu aliko, na Bwana ameenda kutuandalia makao. Je, wewe utakaa katika bangaluu ya mbinguni au utaishia bangaluu za duniani? Pole, maana hizo za duniani utaenda nazo. Hiyo ndo hasara. Umejinyima, umekula maharage. Ni vizuri kuwa na bangaluu, nyumba nzuri duniani, lakini hii sio kila kitu. Hii ni kwa kitambo. Chuchumalia bangaluu ya mbinguni, chuchumalia nyumba ya mbinguni. Mwambie shetani, hata kama napanga, mimi nina nyumba mbinguni. Mwambie shetani, hata sina kodi ya nyumba, mimi nina nyumba mbinguni. Mwambie shetani, hata kama baba mwenye nyumba ananinyanyasa, mimi nina nyumba mbinguni. Sio mimi ninaishi, bali Kristo yu hai ndani yangu. Ndio maana watu wa dunia hawatuelewi. Unawezaje kushinda ulevi? Tuambie inawezekana, kwa maana Mungu anauhuisha mwili wangu, unakataa dhambi na unaelekea mambo ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Naichuchumilia taji. Kuchuchumaa manake anaichuchumalia, manake ni kifupi nyundo, hapo amepanda juu ya stuli. Naichuchumilia taji, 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 naichuchumilia taji, taji ya uzima, taji, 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 naichuchumilia taji, taji ya uzima. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Wagalatia amesema ya kwamba nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana asifiwe sana. Ni upendo wa jinsi gani kwa rafiki kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Tusome Warumi 6 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? La hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya ufufuo wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Bwana asifiwe sana. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika mtaunganika katika mfano wa kufufuka kwake, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alikufa, amehesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, tuamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo akisha kufufuka katika wafu hafi tena, wala mauti haimtawali tena. Maana kwa kule kufa kwake Alitufia dhambi mara moja tu, lakini kwa kule kuishi kwake amuishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Kubatizwa kwako maana yake ni kwamba wewe umekufa na Kristo na sasa unazika utu wa kale, utu wenye dhambi. Unapoibuka katika kubatizwa, unaashiria umefufuka pamoja na Kristo. Bwana asifiwe. Yesu alikwisha kuifia dhambi na alichukua dhambi mara moja tu, lakini tutaishi na Kristo mpaka tutakapokufa. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi wewe ni mtu mfu. Utu wako wa kale wa duniani umekufa. Mtu aliyekufa hasikii masengenyo. Mtu aliyekufa hasikii mtu akimkanyaga. Mtu aliyekufa hasikii watu wakimsingizia jambo. Kwa hivyo kama umekufa kweli, wewe lazima uishi maisha ya utakatifu, kwa maana hausikii mambo ya dunia na hayakuumizi, kwa maana sio wewe tena unaishi, ni Kristo anaishi ndani yako. Bwana asifiwe sana. Lakini wako watu wamekufa ila nusu. Wako watu wamezikwa ila vichwa vyao viko nje. Tunajua maiti tukiizika tunaizika kikamilifu. Sasa wewe ni maiti gani kichwa kiko nje kinasikia? Wewe ni maiti gani kichwa kiko nje kinagombana na watu na mdomo wako hata mataifa ni bora? Maiti gani hiyo inayozungumza? Maiti gani hiyo inayosikiliza masengenyo? Mimi wamenisema, nani kakusema? Wenzako hatukusikia, umesikia wewe tu. Kama umekufa kweli pamoja na Kristo, hutasikia masengenyo, hutaona mabaya wanayokutendea watu. Haleluya! Wewe ni mfu. Mimi wananiambiaga watu wamekutukana kweli kwenye magazeti, nawaambia watu watukane usiku watalala. Mimi nimekufa, wala sioni, wala sisikii, wala sijibishani nao. Aka mimi nilikufa na Kristo, mimi niko hai ndani ya Kristo. Watukane sana, wanitukane mimi, wanamtukana Yesu. Wakisengenya wanisengenye mimi, maana sio mimi ninaishi, sio mimi. Sinione hivi, sio mimi. Na ndio maana mambo yangu yananyoka. Haleluya! Mambo yangu yananyoka kwa sababu sisikilizi maneno ya watu. Waseme sana, wasengenye sana, waandike sana, lakini mimi niko ndani ya Kristo Yesu. Katika lolote wanalolifanya wanamfanyia Kristo, lakini sio mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunaimba mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu, tazama yamekuwa mapya. Uzinzi umeisha, tazama yamekuwa mapya. Ulevi umekwisha, tazama Yamekuwa mapya. Ninaitwa mteule, tazama yamekuwa mapya. Amen. Haleluya. Lazima ukubali kufa na Kristo. Lazima ukubali kuzikwa na Kristo. Lazima ukubali kufufuka na Kristo. Ndio Ukristo wako utakuwa kamili. Ama sivyo utakuwa mdunia. Kila kitu. Leo wamenikanyaga kwenye basi. Wewe umekufa, umesikiaje kama ulikanyagwa? Haleluya. Watu, Bwana Yesu asifiwe sana. Neno ni rahisi. Neno ni jepesi. Kila mtu akitaka kulishika atalishika. Lakini tunachanganya dunia na mwili. Lakini kanisani kuna machotara, maafu kasti wa ulokole na watu wa udunia. Watu wanapenda dunia na Mungu anampenda. Bwana anasema ukiwa vuguvugu ndakutapika. Heri uwe moto au baridi. Lakini huku naonja na huku naonja. Pole, tutakuacha. Ndege ya Mungu ikija inachukua watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu linasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kwa kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria, bali chini ya neema? La hasha! Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ili namna ya elimu ambayo mliwekwa chini yake, na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Mungu alibariki neno hili. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tu watumwa wa Kristo. Hatuko tena chini ya utumwa wa shetani, utumwa wa dhambi. Sisi ni watumwa wa haki. Sisi ni watu wa kutenda haki. Haki zetu zisipozidi haki za watu wa dunia, hakika tutaurithi ufalme wa Mungu. Ni lazima tujitoe, tutoe viungo vyetu kumtumikia Mungu kwa kufunga. Ufishe mwili. Utauua mwili wako kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kuomba, kwa njia ya kujinyima mambo fulani fulani, ndipo mwili utakosa nguvu. Ukisoma kitabu cha Warumi chote kinasema mwili unaopambana na roho. Nasema roho iradhi, lakini mwili hautaki. Ndio maana yale ninayotaka kuyafanya nashindwa kuyafanya, bali yale ambayo sitaki kuyafanya najikuta nimeyafanya. Kwa hivi ni lazima tupambane na mwili. Adui wa kwanza wa mwanadamu sio shetani, bali mwili wake. Kuna majaribu mengi duniani.
Lakini mtu akitenda dhambi ni yeye mwenyewe amependa. Uwezo wa kushinda dhambi anao. Kila mtu aliyeokoka akizini amependa mwenyewe, ana hamu. Zaburi 119:105 nasema, Bwana, neno lako ni taa ya miguu yangu, nikiona dhambi naepa. Sio kwamba unatembea gizani, una neno la Mungu la kukuongoza. Ukianguka dhambini umependa, ukiiba umependa, ukifoji kazini umependa. Wewe ni mdhambi. Kufufuka maana yake ni kuachana na dhambi. Lazima ukatae dhambi, lazima umpinge shetani, lazima umkaribie Mungu. Bwana amesema unao uwezo wa kushinda dhambi. Una Roho Mtakatifu, una roho ya ufufuo, unaweza ukashinda dhambi. Haleluya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. We unaitwa mteule, tazama yamekuwa mapya. Unaitwa mtakatifu wa Mungu kwa sababu unamwishia Mungu. Inawezekana kuishi bila dhambi. Inawezekana kuishi kumpendeza Mungu. Inawezekana kuishi kuwa watakatifu na tukaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
We Mungu, we Mungu,